Na Junet ni mtu mungwana, na mimi napongeza Junet, na wale wote ambao mnaongea mabaya ya Junet, tafadhali, kama rafiki yake nimesema ikome, because Junet is the only honest person in that fraternity. Hiyo ingine iko ile side. He is so honest to the Kenyan people that whatever they talk in secret, yeye haibaki hapo, anaileta hapa tuisikie. Na Junet kwa sababu ni rafiki yangu, hata ile alibakisha najua atanieleza. Ati na muache kuingilia watu ya Nyanza. Alisema serikali ya marafiki ya huyo mtu yake. Watu wa Nyanza ni wangwana. Alimaanisha Tinga na hao watu wengine hapo. Na I don't know why you are surprised. I see even wenye anatafuta kiti, when he comes to Mount Kenya region, hakuji na watu ya Mount Kenya region, anakuja anaalikwa na Wanga, anakuja anaalikwa na Junet mwenyewe. So mnaingilia Tinga kwa nini na mumeona already? Second, Junet anasema kwa ile serikali wanaweza tengeneza, although tunajua ni ndoto. He's talking about the future. I want to tell Junet, next time, don't actually talk about serikali mnaweza tengeneza. Talk about the reality we live in now. And this is the reality. In 2017, we came across all the corners of Kenya and we told the people of Kenya it is the government of Uhuruto, Uhuru Kenyatta and William Ruto. Huyu mtu mwingine akasema amekaa in the cold for so long. Akasema wacha nikuje tufanye handshake in our government. Ndindi Nyoro was part of that government. Kimani Ichung'wah, William Ruto and the others. Na sio wao wametengeneza, hii ni ya kudadia. Ile tu walipewa kwa veranda wakae. Forget about ile wataform. Already this one, we are visitors, we are foreigners, we are refugees in our own government. Kwa hivyo Junet haongei ya ile itakuja, ile already iko tumeyaona. Wale walitengeneza serikali, wao wametufurusha. Mimi kuona rais inabidi nikuwe na visa ya kwenda State House.